Kama mama ataendelea na mbio za urais, narudia, mimi sikosei, sikoseaji, sikosei, yani sikoseaji. Video zipo, video zipo, video zipo ambazo nimesema mambo kabla hajatokea na yametokea. Hakuna kitu nimesema alafu kisitokee, vyote vimetokea. Mungu ameniambia, mama, unaenda kufa, unaenda kuuawa, na atakaye kuua huyo mtu ni wa kiume, tena kijana. Nimemuona anakuondoa tayari, unawindwa, alafu mgombea mpya atasimama. Haupaswi kuendelea na urais. Narudia, Mungu hajakupa kuendelea. Kwa hiyo Mungu mwenyewe anakuondoa. Mungu anakuondoa. Unisikilize jamani, Biblia hizi tusisome kama story. Kuna wafalme huko kwenye Biblia huku Mungu aliachilia manabii ili kuwaonya, ili kuwapa habari za wokovu, wakazipuuza wakafa, wakina Farao, wakina Herode. Leo zama hizi mko nyinyi ndio wafalme, na mimi ni mtumishi wa Mungu mwalimu. Mimi mtumishi wa Mungu mwalimu. Bwana ananiambia nikuambie, achana na urais. Sasa ni hivi, kama huyaamini haya, basi wewe endelea, utaona. Mara ya kwanza utashambuliwa na utajeruhiwa. Kuna jinsi ambavyo utashambuliwa, utajeruhiwa kama warning, utapata majeraha, utakuwa mgonjwa. Kuna namna utakuwa huko sawasawa kiafya, kimwili. Hiyo itakuwa ni warning kwamba acha, usiendelee na urais, achana na urais. Ya pili, mwindaji hata kukosa. Ya kwanza, mwindaji atakupiga, atakujeruhi tu, lakini hautakufa, ila utakuwa umejeruhiwa. Ya pili yani ya pili haujeruhiwi, una dedi. Narudia, na hapa nasema hivi, yamkini mama yangu utaendelea. Hata mimi niwaambie sasa Watanzania, hapa ndio mahali ambako Mungu anaenda kujitwalia utukufu wake kupitia Mama Samia. Kama akiendelea, Mungu anakwenda kujitwalia utukufu wake, na Tanzania wote mtajua kwamba yuko Mungu anaishi milele, yuko Mungu aliye hai, yuko Mungu anayesikia maombi, yuko Mungu anayesikia kilio cha wenye haki, yuko Mungu anayesikia machozi na vilio vya watu wenye haki. Tanzania itajua kwamba yuko Mungu, lakini sio tu kujua yuko Mungu, na mimi ni mtumishi wake, na mimi ni mtumishi wake. Narudia tena, mama akiendelea, Mungu atajitwalia utukufu wake. I tell you, sidanganyi, sidanganyi.